Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa za hivi sasa. Wakili Miguna Miguna siku ya leo ameweza kutuma onyo kali mjini Kisumu, huku akiwaonya wafuasi wa ODM walioko katika mji huo kutoweza kumpura mawe siku ya tarehe 28 Oktoba, siku ya Ijumaa, ambapo Miguna Miguna ametangaza ziara kubwa atakayoweza kuzuru mji huo. Miguna Miguna ameweza kutuma ujumbe mzito kwa wafuasi wa ODM na kuweza kuwaomba vijana wasiweze kuhongwa pesa na wanasiasa wa ODM ili tu waweze kumpura mawe siku ya Ijumaa. Miguna Miguna amefunguka ya kuwa siku ya Ijumaa ataweza kuzuru kaunti hiyo ya Kisumu ili tu kwenda kuomboleza familia zake zilizoko huko. Nikirejelea maneno yake aliyoweza kuyapakia Miguna Miguna, alinukuu akisema hivi: "Coming home, especially for a person who has been forcefully exiled for 5 years, is not an act of war, it is an act of peace, emotionally and physically restoration. To ODM goons, please don't mobilize unemployed youth to stone me on Friday. I am going to mourn my family members." Miguna Miguna aliweza kunukuu. Ujumbe huo wa Miguna Miguna uliweza kuibua hisia tofauti kwa wafuasi wake, huku wengi wakiweza kumuunga mkono katika ziara yake hiyo ya amani mjini Kisumu. Miguna Miguna aliweza kufukuzwa nchini mwaka wa 2018 baada yake kuweza kumwapisha Raila Odinga kama rais kinyume na sheria. Hata hivyo, mwaka wa 2022 baada ya Rais William Ruto kuweza kuingia mamlakani, Miguna Miguna aliweza kurejeshwa nchini baada ya miaka 5. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Ningeomba kukuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.